Mchezaji ambaye aliongezewa mkataba na klabu ya soka ya Simba, Kibu Denis Prosper, ameibuka na kutoa maneno makali kwa aliyekuwa mwanasheria wake ambaye anafahamika kwa jina la Rashidi Yazidu, na Kibu Denis ameweza kumkana mwanasheria huyo, na Kibu Denis amesema kwamba mwanasheria huyo kwa sasa sio msimamizi wake, walikuwa tu wanafanya kazi, baada ya hapo wakamalizana na kila mmoja akaendelea na harakati zake. Kibu Denis baada ya kuhojiwa na vyombo vya habari ameweza kuzungumza maneno hayo, na ameweza kuzungumza maneno hayo mara baada ya mwanasheria Rashidi Yazidu kufanya mahojiano na vyombo vya habari mbalimbali akijitambulisha kama msimamizi wa Kibu Denis. Mchezaji huyo ameibuka na kumkana mwanasheria huyo. Kibu Denis amesema kwamba mwanasheria huyo alimpa kazi na baada ya kazi waliweza kumalizana na hawakuwa na mkataba wa kuendelea kufanya kazi pamoja. Manake alikuwa tu ni mwanasheria ambaye walikubaliana kufanya kazi kwa muda fulani, baada ya hapo kila mmoja akaendelea na shughuli zake. Sauti ya Kibu Denis Prosper akiwa analizungumzia hilo, hii hapa. Msikilize Kibu Denis Prosper kisha nitarudi.
Mi nataka niseme kitu kimoja kwamba Rashidi huyo, Rashidi kwanza sio meneja wangu. Rashidi sio msimamizi wangu, Rashidi si kitu chochote kwangu. Ila Rashidi huyo ni mwanasheria kama wanasheria wengine wa kawaida. Na Rashidi nilimkaribisha mimi, nilimpa kazi, nikafanya naye kazi kama mwanasheria, na sio mwanasheria ambaye mimi nina mkataba naye kwamba huyu mimi ni mwanasheria wangu. Ni mwanasheria tu wa kawaida kwamba huyu mimi namchukua, tunamalizana, nampa kitu chake basi. Kwa hiyo Rashidi nilifanya naye kazi, nikamshirikisha kwenye mambo yangu mimi ndo nilimwajiri mimi. Nikamwajiri, nikampa kazi, kweli tukafanya kazi, nikampa chake, basi tukamalizana hivyo. Hanidai simdai, hanijui simjui, tushafanya kazi, tumemaliza, kila mtu anaendelea na mambo yake. Lakini nashangaa sana anavyoniongelea mimi, kunizungumzia mimi kwamba mimi nina mkataba naye Rashidi, mpaka yani mimi mwenyewe nashangaa.
Bara, umemsikiliza Kibu Denis Prosper akizungumzia kuhusiana na sakata hilo la huyo mwanasheria kuweza kudai kwamba yeye ndo msimamizi wa Kibu Denis Prosper, lakini Kibu mwenyewe anakataa. Hii ni Mbayu TV, endelea kufuatilia Mbayu TV kwa habari na matukio mbalimbali. Usichoke kufuatilia YouTube channel yetu ya Mbayu TV. Pale Instagram waweza kutufollow kwa jina moja tu la Mbayu TV. Tufollow pale uweze kupata habari na matukio mbalimbali yanayotoka kila siku. Sasa Kibu Denis yupo bado nchini Norway na akirudi tutaendelea kupatia taarifa mbalimbali. Langu jina ni TM Jansta TZ. Bye bye.